Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Anjella. Anjella bwana, siku ya jana baada ya kupewa gari na Zuchu alipata pia nafasi ya kufanya interview na waandishi wa habari na akawa ameulizwa maswali kadha wa kadha, na moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kwamba ulipewa gari na Harmonize na ukanyang'anywa gari na Harmonize pia, na sasa hivi umepewa gari na Wasafi. Una kitu gani ambacho unajifunza kwenye maisha? Ulipewa gari na Harmonize na ukanyang'anywa ile gari na Harmonize, na sasa hivi umepewa gari na Wasafi, so una kitu gani cha kujifunza katika maisha? Anjella akasema kwamba katika maisha ambacho amejifunza ni kutomdharau mtu na kutojisahau kutokana na sehemu uliyopo. Kwa mfano, kama Anjella kipindi yupo Konde Gang angejisahau na kuanza kuwatusi WCB, basi leo asingepewa hiyo gari. Kama Anjella kipindi yupo Konde Gang angejiona yeye ndo yeye kafika na kuanza kuwadharau watu na kujiona yeye ndo yeye, leo hii angeomba msaada huo asingelipewa. Kwa hivyo anasema tuishi huku tukijua kesho yetu ipo. Unaona bwana.
Ya kunyang'anywa gari na kukabidhiwa gari sasa hivi, unajifunza nini kwenye maisha yako?
Mm. Mhm. Ah, naogopa kukohoa.
Anataka akoe kidogo, na kikozi lazima kiwepo kwenye swala la kupewa gari mpya.
Ah, yeah, rudia swali.
Ile ishu ya kunyang'anywa gari ambayo ilitokeaga mwanzo kipindi ambacho unatoka kwa Konde na sasa hivi umekabidhiwa gari kutoka Wasafi, inakufunza nini kwenye maisha yako?
Mm. Kwenye maisha usidharau kitu, huwezi jua mbele kuna nini. Kama mimi ningedharau, hata ningesema nitakuja lakini siji, ningekipata hichi kitu nisingepata. Kwa hiyo wanasema yani sijui nisemaje, lakini kuna ile heshimu kila kitu, mkubwa kwa mdogo, kikubwa na kwa kidogo, kwa sababu hujui kile kingine kitakufaidisha. Na ukikitukana kesho yake sasa ndo ile mnaangaliana sasa.
So baada ya kuwa amesema hivyo, au akaja akasema kwamba bwana we, habari zimfikie mhusika na anajua una gari ila Harmonize hapana kwa kweli. Huyo ameandika nini huyo? Au akaja akasema kwamba na nyimbo zake alikuwa akiimba mwishoni anasema Konde mwisho wa uhai. Huyo akaja akasema acheni basi, mbona sijawahi kusikia. Kwa sababu kwamba anasemaga Konde Music Worldwide na Big Boy. Huyo akaja akasema he, anasemaga Konde Music Worldwide. So huyu hapa anasemaga eti huyu hapa anasema yeye mwishoni anamalizaga Konde mwisho wa uhai, ile Konde Music Worldwide. So yeye anasikiaga ni Konde mwisho wa uhai.
Kunyang'anywa gari na kukabidhiwa gari sasa hivi.
Du, watu bwana. Yeye akaja akasema kwamba anasemaga Konde Music Worldwide. Kwa sababu kwamba mbona wewe ni mbea hivyo? Huyu akaja akasema hapana, asemagi hivyo. Kwa sababu kwamba ndio anajua, mbona mimi nimesema huyu kwamba ndio najua. Mimi nimesema huyu wa uhai. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema hadi mimi nimeshangaa ise, kwa sababu kwamba hajui hata anachokitaipu maskini, English kwake ni zero. Kwa sababu kwamba huyu kajibu nini jamani? Huyu akaja akasema yani aliloulizwa swali na alivyojibu ni tofauti. Kwa sababu kwamba shida kweli gari tu linamchanganya hivyo. Je, akipewa nyumba? By the way, hawa nadhani hawajamuelewa. Kwa sababu kwamba lidada libaya hili. Yakaja akasema Anjella anafanana sana na Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu Harmonize alikazana Kajala 1 Kajala 2, acha CRDB watende haki. Huyu akaja akasema we nyau kweli utadundedwa na Konde Gang. Utadundedwa maanake nini? Kwa sababu kwamba tatizo sio gari, je, hela ya wese analo? Hela ya wese anayo? Okay. Wanaulizana hapa watu kwamba bwana, shida sio gari, je, pesa mafuta anayo? Anayo. Usijaji maisha ya mtu, usijaji maisha ya mtu kwa kumwangalia tu. Uwezo kujua anafanya nini, ni msanii anaingiza pesa.
Anafanya show zake, hawezi kukosa pesa mafuta. Ana watu pia wa karibu wanaomzunguka na nini, ana familia na baba na mama, kwa hiyo hawezi kukosa hela mafuta kivyovyote vile. Ndio maana mtu mmoja akasema kwamba wewe kama unahisi Anjella atakosa pesa mafuta, wewe uliponunua tangu ununue smartphone yako ushawahi kukosa hela ya bando? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Kimakonde kina roho mbaya sana. Unaambiwa dada hadi simu alipokonywa amebaki na iPhone 11 ya Dubai. Huyu akaja akasema Nyundo anaendeleaje huko mahakamani? Huyu akaja akasema kamwangalie, yupo anasubiri msaada wako maskini. Kwa sababu kwamba anajitahidi sana kuweka kukwepa hilo swali. Kwamba anajitahidi sana ajitahidi sana kukwepa hilo swali. Hivyo hivyo maana limekaa kimtego mtego sana, asije akaanza kuropoka ya alipotoka, maana hakuna penye mazuri pakakosa mabaya. Yakaja akasema kabisa, na asingelikuwa Konde Gang leo hii hata hilo gari pengine asingelipata. Konde Gang ndo daraja lake. Kwa sababu kwamba kama Kajala alipokonywa zote mbili, yeye ni nani ila Harmonize? Kwa sababu kwamba Nandy na Billnass mpeni huyu dada simu, hana simu, hana pia simu jamani. Au akaja akasema wasanii ni kama wanasiasa tu, leo huku kesho kule. Kwa sababu kwamba Anjella ni mzuri nyie. Huyu akaja akasema kwamba vipi na kadi ya gari original, kakabidhiwa au kapewa kopi? Na je, jina limeandikwa la kwake kwenye kadi? Kama hayo hayajafanyika ni swala la muda tu. Huyu akaja akasema kwamba kutoka kwa Zuchu sio Wasafi. Kwa sababu kwamba cheni kudinywa na mabosi kazini. Kila mtu katenda wema kwa wakati wake. Naona bwana, kila mtu katenda wema kwa wakati wake.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.